Manda, ni mratibu wa mradi huu wa kimkakati wa umeme wa nguvu ya maji kwenye mto Rufiji kwa jina maarufu Julius Nyerere Hydro Power Project. Nilikuwa na majukumu mengine kidogo, nimechelewa ya mradi huu, lakini nikisema lazima nifike niongee na wazee wangu niweze kuwapa picha. Huu mradi ulianza siku nyingi sana. Haya mawazo ni ya miaka ya nyuma sana toka wakati wa serikali za kikoloni. Kama mnavyofahamu, wakati wa serikali ya ukoloni ya Kijerumani miaka 1900, mabonde yetu haya ya mito yalikuwa yanafanyiwa tafiti mbalimbali. Bonde la mto Rufiji lilianza kufanyiwa utafiti mwaka 1901. Kuna mtaalamu mmoja wa Kijerumani kwa jina anaitwa Stigler. Alienda kule mwaka 1901 kwa ajili ya kufanya tafiti ya kuangalia ni miundombinu gani itawekwa katika maeneo haya ya bonde la mto ili hilo bonde liweze kufanya kazi zingine. Aliendelea kufanya kazi hiyo mpaka 1909. Wakati akifanya tafiti zake, bahati mbaya akavamiwa na tembo, akaangukia kwenye gorge, akafa. Kwa ajili ya historia ndio hiyo sehemu ikaitwa Stiegler's Gorge. Hiyo ndio historia ya Stiegler's Gorge. Sasa ni vema tukapata kwamba hii Stiegler's Gorge imetokana na nini. Lakini tafiti hazikuishia hapo. Wakati wa serikali ya kikoloni ya Kiingereza mwaka 1928 hadi 1929 utafiti bado ukafanyika sasa wa kuangalia namna ya kujenga bwawa kwenye eneo hilo la mto Rufiji. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Alexander na mwingine anaitwa Gilman, walikwenda kufanya tafiti za kina, na katika tafiti zao wakaona kwamba kuna namna bora ya matumizi ya bonde hilo kwa kujenga bwawa ambalo litasaidia umwagiliaji na uvuvi. Ndio ilikuishia wakati huo. Lakini katika miaka 1950 shirika la chakula na kilimo duniani inaitwa FAO ilifanya utafiti wa kina kwenye bonde hilo la mto Rufiji, na wakaja na wazo kwamba tuna uwezo wa kujenga bwawa lenye urefu wa kina cha mita 100 kwa ajili ya shughuli za uvuvi, shughuli za umwagiliaji chini, ambapo hekta zipatazo 200,000 zinaweza zikafaidika kwenye kilimo cha umwagiliaji, na hizo hekta 200,000 ni ekari kama 490,000. Tulipopata uhuru, serikali ya awamu ya kwanza iliyokuwa inaongozwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakaja na wazo kwamba pamoja na mawazo mazuri ya kuwa na bwawa kwa ajili ya umwagiliaji na uvuvi, tunahitaji umeme wa uhakika kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Ndio likaanza wazo hilo la kuwa kwamba hili bonde vile vile litumike katika kuzalisha umeme 1961. Ndio maana wengi mmesikia ndoto za Mwalimu, ndio ilianza ndio mwanzilishi wa kwanza kusema hapana, isiyo umwagiliaji na uvuvi peke yake, tuweke mitambo ya umeme tupate umeme wa uhakika rahisi na kwa ajili ya viwanda vyetu kwa maendeleo ya nchi. 1960s. Mwaka 1980 na kuendelea, kwa nini hatukuweza kujenga mitambo au kujenga bwawa hilo ili tuweze kuzalisha umeme? Wakati huo mahitaji yalikuwa madogo kama megawatt 100 tu mpaka 200, lakini wategemea uzalisha megawatt 2000. Lakini pamoja na hiyo hatukuwa na uwezo wa kifedha wa kutosha. Wa kipindi hicho wanaofadhili ni Benki ya Dunia, World Bank. Wakasema Tanzania sasa hivi hili hamuhitaji sana sana, tutawasaidia tuwaongezee Mtera. Ndio kaanza kujengwa kule bwawa lingine la Mtera mwaka 1000 kuanzia 84 ikakamilika 85. Huku wakasema hamuhitaji umeme, huu ni mwingi sana. Tukaendelea, nchi imekumbwa na drought kama mnavyokumbuka wazee, mnakumbuka miaka 95 kuja miaka 2000, 2004, 2006. Ukitembea mitaani huku Dar es Salaam masikio yanaziba, kila sehemu generator, mgao. Tukaja masuala mengine IPTL, kaja swala la Richmond kama mnavyokumbuka.
Lakini kumbe tulikuwa na source nzuri sana ya kutengeneza umeme wa kutosha kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Isipokuwa sasa ufadhili haupo. 2014 kampuni ya Kijapani ya Sinohydro nao wakaboresha tena utafiti, lakini tatizo ilikuwa financing, nani anajenga? 2015 tukapata hii serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kaingia madarakani. Kama mnavyokumbuka, kipindi chote cha kampeni alisema cha kwanza ni kuendeleza ule mradi wa nini wa Stiegler's wakati huo. 2017 mwezi Julai aliagiza wizara inayohusika na mambo ya nishati nchini, Wizara ya Nishati, kwamba hakikisheni tunajenga Stiegler's. Kwa mchakato ukaanza rasmi 2017 mwezi Septemba. Ilipofika Disemba tukatangaza tenda kwa ajili ya kutafuta watakaojenga bwawa letu hizi. Toka Februari mpaka Disemba 2018 ndio tukapata mkandarasi wa kujenga huu mradi tarehe 12 Disemba 2018, na mradi ukawa unaitwa commencement au effective date, siku rasmi ya kuanza ni siku 3 baada ya kusainiwa, ambayo ilikuwa tarehe 15 Disemba 2018. Kwa hiyo tukaanza mradi wetu huo. Sasa nitaka kuwapa hiyo historia na tulikofika. Lakini kote huku tulikwama kwa sababu ya kutokuwa na fedha za kuendeleza huu mradi. Lakini serikali yetu ilisema kwa namna yoyote ile tuta finance. Na ndio tunavyokwenda. Mtaalamu wetu hapa afikia ameelezea jinsi malipo yalivyofanyika. Mradi wetu huu ulisainiwa kama nilivyosema tarehe 12 mwezi wa 12 2018 kwa fedha za Tanzania trilioni 6 bilioni 558 milioni 579 983,500 na senti 28. Hiyo ni thamani ya mradi. Na mradi huu utekelezaji wake ni wa miezi 42 ikiwepo miezi 6 ya maandalizi ya awali. Tumeanza vizuri kama mtaalamu wetu alivyotangulia kusema kwamba mradi huu sio mradi mdogo, unaongelea trilioni 6.558. Lakini kubwa zaidi ni kwamba commitment ya serikali imeonyesha njia kubwa sana. Hata wale waliokuwa wanapinga sasa hivi wanajaribu kuangalia namna ya kurudi, kwa sababu kazi inakwenda, na kwa walioweza kwenda site na wamejionea, na baadaye wazee mkipata nafasi mje mtembee muone. Kuona ni kuamini kwamba kumbe tunaweza kufanya kazi. Mradi huu unasimamiwa na Watanzania wenyewe. Shirika la umeme kama msimamizi mkuu, lakini kuna mshauri ambaye anatoka TANROADS. Kwa hiyo hakuna ngozi nyeupe pale ambayo inasimamia mradi, ni sisi wenyewe, kwa sababu tumesema hizi ni taaluma zilizokuwepo. Mitambo kama hii tulikuwa nayo toka miaka ya 64. Sasa mtambo ukiwa mkubwa ndio tushinde, kama hii midogo tunaweza. Principles ni zile zile. Kama ni darasani tumeyasoma haya hayo wote na wazungu hao, na bahati mbaya wengine tulikuwa tunawashinda. Sasa tunachoshindwa ni nini? Ni kutojiamini. Sasa sisi tumejiamini, ndio maana tunasonga mbele.